Watu wengi wanazungumza wakiangalia ile nani tunasema ni past experience, yaani zile records za nyuma ndio zinafanya watu waweze kugeneralize.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Ukiniambia ni kundi jepesi, hapana.
Okay.
Timu zote ambazo zimefuzu hatua ya makundi ni timu bora na timu nzuri, zote ambazo zimefuzu, lakini kuna kuzidiana ubora na experience.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio, ndio.
Utasema Simba ana experience na ya hii michuano amecheza kwa muda mrefu, lakini hata Esperance nao wana experience ya hii michuano, lakini Petro de Luanda naye ana experience kwa sababu amefika hatua ya nusu fainali ya hii michuano, hatua ambayo Simba hakuwahi kufika.
Mm. Mm. Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini kufika nusu fainali, kufika fainali miaka nyuma haizuii watu wasipate matokeo.
Mm.
Ni kundi gumu.
Sawa.
So ukiangalia hata hizi timu kama za kutoka Afrika Magharibi, unazungumzia Mali, Senegal, Ivory Coast, ukiona mpaka inaingia hatua ya makundi, maanake ina kitu cha ziada.
Mm.
Tunafahamu timu kutoka Mali, Ivory Coast wakati mwingine zinakuwa zina nguvu ya kifedha huko na ligi ya Tanzania. Kwa wachezaji wake wengi ndio tunawatumia huku.
Mm.
Yaani wale wachezaji ambao wangeweza kuwatumia kwa timu zao ndio wako kwetu na maeneo mengine.
Yeah.
Kwa binafsi ni kundi gumu, lakini ninampa nafasi Simba si kwa sababu amepangwa na timu dhaifu, hapana.
Ndio.
Amepangwa na timu imara na ni kundi gumu, lakini Simba apart from kwamba timu yake bado haipo katika ubora ambao tulikuwa tumeuzoea, ila ana experience nzuri ya michuano ya kimataifa.
Mm. Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba, niko naye hapa. Lengo ni moja tu, kukupatia wewe taarifa bora za michezo na burudani, na si taarifa tu hapana, na wala si bora taarifa Hizi ni taarifa bora kweli kweli kutokea kwetu. Na sasa tunakwenda pale mitaa ya Msimbazi kwenda kuuliza kunani mengi yanazungumzwa ya kwamba Simba umepata mchekea. Je, ni kweli Simba umepata mchekea ama tunazungumza kufarijiana? Basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Unoplast Tanzania Limited. Ni kampuni bora hii ambayo inazalisha magodoro mbalimbali, yote hayo magodoro yakiwa yana chapa ya Banko. Sasa nikuambie ama nikuibie siri bwana, magodoro ambayo yanazalishwa na Unoplast Tanzania Limited ni Banko Loyo, Arusha Deluxe, Victoria pamoja na Super Banko. Magodoro haya yote hayaumizi kichwa, hayakuachi na uchovu wala yakupi maumivu ya mwili mzima. Yanapatikana nchi nzima na ni nafuu mno. Na sasa promotion zinaendelea kwenye maduka kadha wa kadha. Fika ulizia bei alafu uende kununua, kwa sababu bei zake ni kitonga mseleleko. Banko, na ndio maana tunasema best quality mattress. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Mwenyezi Mungu anatubariki.
Yeah, ni kwa sababu unatumia godoro zuri ndio maana ulalamiki maumivu ya kichwa.
Yaani ni kuamua tu, Arusha Deluxe, Banko Royal, Super Banko.
Mm. Yes. Mm.
Na uzuri magodoro yote haya ukiangalia Banko, yani yana ubora wa hali ya juu.
Eh. Mm. Kabisa.
Yaani kila ambalo unalinunua hauwezi ukajutia kwa nini umelinunua.
Mm. Ndio.
Mdogo wangu alikuwa na shida sana ya kiuno.
Mm.
Mdogo wangu Geoffrey Menduro alisumbuka sana.
Geoffrey Minduro. Okay.
Akawa anakwenda kupata zile dawa za kuchua, mara dawa za miti, nikamwambia unajichelewesha.
Mm. Mm. Mm.
Nenda kanunue magodoro ya Banko.
Mm.
Sasa hizi analalia Banko Royal.
Na aliniambia anatumia Banko Loyo, density yake 32 ndio godoro namba 1.
Ilibaki kidogo apate shida kazini kwa sababu usingizi unapitiliza.
Yes. Mm. Na halisi labda watu wanamloga.
Lakini pia hata namba ya familia imeongezeka kwa kasi zaidi.
Imeongezeka. Du.
Tuendelee.
Zamani halisi ana logo bwana, kumbe godoro.
Bana, godoro.
Bwana sawa, na Miduro ambao umemtaja, na sasa ni taarifa kutokea pale mitaa yake ya Twiga ya Wekundu na Msimbazi Simba.
Msimbazi.
Huyu ni mnyama pia. Brother huyu ni mnyama kweli kweli. Watu wengi wanaipa nafasi kubwa Simba ya kutinga hatua ya robo fainali. Wanasema kundi lake ni mchekea mno, labda Esperance de Tunis tu ndio mwenye nafasi kubwa, lakini waliobakia wote sijui Petro de Luanda mwepesi mno. Wengine wanakuambia hata ukimwangalia Stade Malien ni mwepesi mno. Yani Simba labda na Esperance de Tunis, hawa wanakwenda moja kwa moja. Tathmini zikoje na uelewa wako kwenye hili tujuze Domi.
Ndio maana nakumbuka nikwambia kwamba watu wengi wanazungumza wakiangalia ile nani tunasema ni past experience.
Mm. Yes.
Yaani zile records za nyuma ndio zinafanya watu waweze kugeneralize.
Mm. Yeah.
Ukiniambia ni kundi jepesi, hapana.
Okay.
Timu zote ambazo zimefuzu hatua ya makundi ni timu bora na timu nzuri, zote ambazo zimefuzu, lakini kuna kuzidiana ubora na experience.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio, ndio.
Utasema Simba ana experience Na ya hii michuano kwa muda mrefu, lakini hata Esperance nao wana experience ya hii michuano.
Ndiyo.
Lakini Petro de Luanda naye ana experience kwa sababu amefika hatua ya nusu fainali ya hii michuano, hatua ambayo Simba hakuwahi kufika.
Sawa. Ndiyo.
Lakini kufika nusu fainali, kufika fainali miaka nyuma haizuii watu wasipate matokeo. Ni kundi gumu.
Sawa.
So ukiangalia hata hizi timu kama za kutoka Afrika Magharibi, unazungumzia Mali, Senegal, Ivory Coast, ukiona mpaka inaingia hatua ya makundi, maana ina kitu cha ziada. Tunafahamu timu kutoka Mali, Ivory Coast wakati mwingine zinakuwa zina nguvu ya kifedha huko na ligi ya Tanzania. Kwa wachezaji wake wengi ndio tunawatumia huku. Yaani wale wachezaji ambao wangeweza kuwatumia kwa timu zao ndio wako kwetu na maeneo mengine.
Yeah.
Kwa binafsi ni kundi gumu, lakini ninampa nafasi Simba si kwa sababu amepangwa na timu dhaifu, hapana.
Ndiyo.
Amepangwa na timu imara na ni kundi gumu, lakini Simba apart from kwamba timu yake bado haipo katika ubora ambao tulikuwa tumeuzoea, ila ana experience nzuri ya michuano ya kimataifa, na when it comes kwenye kutumia home ground advantage, Simba wako vizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninamuona Simba akiwa na nafasi, si kwa sababu ya ubovu au udhaifu wa timu aweza kukutana nazo, ni kwa sababu amekuwa na uwezo mzuri wa kucheza hii michuano katika uwanja wa nyumbani.
Kabisa kabisa. Yeah.
Msimu uliopita isingekuwa matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani, Simba isingeingia robo fainali kombe la shirikisho, lakini anaweza no matter yupo kwenye hali gani.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia, lakini pia wanaoibeza Petro hawafuatilii mpira. Ubora wa Petro ni mzuri kuliko Esperance de Tunis. Esperance timu yao imeshuka, na sio timu yao tu, ligi yao au mpira wao umeporomoka. Mpira wa Tunisia umeshuka kasi sana, umeshuka kasi sana.
Okay.
Wamekuwa hawana na ile nguvu ya zamani. CS Sfaxien wale Tunis, ile Tunis na Esperance zimepunguza ubora wake kwa sehemu kubwa. Ligi yao ipo katika wakati mgumu, kama wanakwenda kama kurevise kundi tena. Ukiangalia huyu Esperance ambayo tunamzungumzia leo hii, sawa, amekuwa akistruggle kwa misimu kadhaa, na ndio maana utashangaa leo hii baadhi ya nyota kutoka Tunisia wamekuwa wakiama kwa kasi.
Ndiyo.
Katika msimu huu nyota wengi wa ligi ya Tunisia waliondoka kwenda nchi nyingine, kwenda Algeria, Tanzania na maeneo mengine. Sasa ukiona mtu anatoka Tunisia alafu sio Mtanzania anakuja Tanzania au anakwenda sehemu nyingine, maana yake ligi yao imepoteza nguvu.
Nguvu.
Ilikuwa sio rahisi kumtoa mtu atoke Tunisia. Simba leo wana pale wana Kante, Yanga wana Musa Balakonte.
Yeah.
Sio rahisi huyu Kante atoke Tunisia aje kuchezea Simba, Musa Balakonte atoke Tunisia aje kuchezea Yanga, sio rahisi. Kwa hiyo ligi yetu sisi imeongezeka ubora, lakini na wao kule pia ubora wao umefanya nini?
Yes.
Umepungua.
Umepungua.
Petro de Luanda ni miongoni mwa timu kubwa na tajiri Angola. Na unapozungumzia nchi ambazo zina maisha expensive Africa, huwezi kuiacha Angola na mji wa Luanda.
Kabisa.
Nimefika pale, ni miongoni mwa expensive city in Africa, ni Luanda, Angola.
Okay.
Unaona, ni sehemu ambayo ukiweza kuishi Luanda, Angola, unaweza kuishi sehemu nyingine yoyote Afrika.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo wanachukua wachezaji ambao wako very expensive, ambao wana experience na ni sehemu ya kutumia. Na kikosi chao kilikuwa imara miaka ya karibuni, lakini wenyewe pia kidogo wameshake. Kwa hiyo nikiangalia Simba amepewa kundi ambalo ni saizi yake kulingana na yeye yupo kwenye reform ya kutengeneza timu, anaendelea kurephrase, lakini anakuwa anaingia akiwa na faida ya kuwa na experience michuano. Kwa hiyo binafsi ukiniambia, simuoni Esperance akifika robo finali, isipokuwa namuona Simba na Petro de Angola wakifika hata robo finali.
Simba. Simba na Petro de Luanda kutokea pale Angola ndio ambao Salamba anawapa nafasi kubwa kweli kweli, lakini watu wengi nafikiri walikuwa wanasema ya kwanza Esperance, alafu Simba.
Na wengi yani wanachukua experience, wengi wanielewi. Yani wanaona kama kwa sababu hao ni watu ambao wanafuatilia mpira kwenye redio yani.
Okay.
Akiambiwa Esperance Tunis, Raja Casablanca, zile timu ziko. Ni kama wale uzungumzia TP Mazembe, ni timu kubwa kweli Afrika inaheshimika, lakini sio saizi.
Kabisa kabisa.
Saizi haipo kwenye form, imeshuka sana. Ndio Esperance. Esperance ameingia kwa bahati nasibu tu, amebahatisha. Hana ubora ule tena.
Na Salamba, ukitazama Simba kwa hizi timu ambazo anakwenda kucheza nazo siku za hivi karibuni, kama Simba pia hata viwanja vya ugenini huwa anafurukuta, tofautisha na zamani tulikuwa tunasema Simba ni mkali Benjamin Mkapa, nje yuko tayari apoteze, lakini kwa Mkapa mnaweza mkaumana kweli kweli. Kuna kipindi Simba anakula hata tano nje, lakini akija kwa Mkapa naye anapata matokeo. Unauliza mbona kule ilifungwa nyingi, lakini sasa hivi kama hayo mambo yamebadilika. Ukitazama sasa hawa wapinzani wake, Simba anaweza kupata kweli matokeo nje ya ardhi ya Tanzania.
Inawezekana. Na nikwambia kwamba ligi yetu imeenda kwa ubora, imepanda na ina nyota wazuri, ina nyota wakubwa.
Okay.
Yaani kuna nyota ambao Kuna kipindi usingeweza kuona Tanzania, ungekuwa unaona Algeria, unaona Morocco, unaona Egypt sehemu nyingine, lakini leo Tanzania wapo na wanacheza na ushahidi unao.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Yeah. Ndio. Ndio.
Tunazungumzia leo Pacome atakwenda World Cup katika ligi ya Tanzania, kitu ambacho sio rahisi katika taifa la Ivory Coast.
Okay. Yeah.
Ni mchezaji pekee ambaye anacheza ligi za ndani na ligi yenyewe sio Egypt, ni wapi?
Ndio.
Tanzania. Kwa hiyo ule ubora ambao Simba na Yanga, Azam na timu nyingine wameendelea kuwa nao na nguvu ya kifedha ya kusajili, sasa inatufanya tuweze kuwa na guts za kucheza popote.
Tanzania.
Yaani popote unaweza ukacheza. Nani nikwambia kwamba soka la Morocco, la Tunisia kwa nini linashuka?
Yeah.
Simba amekwenda Tunisia akapata alama 3 kwa mara ya kwanza. Yanga alikwenda kule akapata alama 3 kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ni taifa ambalo tumeanza kulifikania, tunawamudu. Ingawaje bado hatujapata matokeo ya ushindi Egypt, sawa, na Morocco. Kwa sababu Yanga hata Algeria alipata matokeo.
Ndio. Yes.
Hizi sehemu mbili ndio bado. Kwa hiyo ukipangwa na timu ya Algeria, ukipangwa na timu ya Tunisia, ni maeneo ambayo unaweza kupata matokeo kwa sababu soka lao ni kama tunaendana.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa si kwamba Simba alikuwa apati matokeo ya away kwa sababu ilikuwa ni away. Alikuwa apati matokeo ya away kwa sababu hakuwa na hiyo quality ambayo inaweza kwenda kulazimisha wapi away. Ukiwa na kikosi kizuri, wachezaji wazuri, popote pale utashinda brother. Popote pale utapata matokeo. Kwa sababu una watu ambao wanaweza kupambania timu, watu ambao wanaweza kutafsiri, watu ambao wanaweza kwenda kuadapt, wakapambana, wakapata alama 3.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye hiki ambacho amekianza siku za karibuni, kwanza kinawajengea confidence wachezaji.
Yeah.
Kwa mimi kwamba sio tu Benjamin Mkapa, hata ukiwa Swaziland, ukiwa Eswatini, ukiwa wapi, ukipata chance unaweza kuscore na ukapata matokeo pia na ukaweza kuendelea sehemu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo leo hii watu kama kina Kibu Denis wako pale, watu kama kina Mpanzu wako pale, Mcheze wao wako pale, tayari washazunguka almost all over the Africa, wamecheza. Kwa hiyo ile pressure haipo tena.
Yes.
Zamani ilikuwa timu inakaa miaka mitatu minne ndio unaingia klabu bingwa. Sawa, na unaingia labda unaweza kukata miaka 6 hujakuwa nchi za Kiarabu. Ukifika kule pressure ni kubwa. Lakini washazoea, wanakwenda kama sio na Simba, kama sio na Yanga, watakwenda na national team. Kama sio Tanzania, watakwenda na timu zao za taifa, kwa sababu nyota wengi ambao tuko nao saizi wapo kwa timu zao za taifa ambao wamekuwa wakicheza.
Za taifa.
Kwa hiyo huu mwingiliano na hii experience ndio unafanya saizi tuwe tuna uwezo mkubwa, lakini pia hata namna ya kuweza kucheza nje ya kiwanja. Zamani ilikuwa timu inatoka hapa inakwenda Egypt au inakwenda Morocco, mwenyeji ndo anaifadhili. Yaani kama ni Zamaleki akupokee wewe, akishakupokea akutafutie usafiri, akutafutie hoteli na mpaka chakula na kufadhili.
Yeah. Akutafutie usafiri.
Yaani wewe una kitu, wewe una tiketi za kwenda na kurudi tu, na ndege yenyewe umesaidiwa.
Yeah.
Unaona? Akupeleke uwanjani.
Yeah.
Unanifahamu?
Yes.
Lakini leo hii Simba Yanga wanaweza kupeleka advanced team, watu wakatoka wakaenda kama ni Angola wiki kabla, mtu akakaa kule akaspendi, akaangalia mazingira, akatafuta hoteli, akatafuta usafiri, na timu ikifika pale wakawa hawana hata haja kuchukua basi la timu mwenyeji. Maana ile ni wajibu kwamba timu mwenyeji unampelekea mgeni wako usafiri.
Yes.
Wanakataa leo hii. Leo hii Simba na Yanga wanakaa kwenye 5 star hotels, kitu ambacho hakikuwa rahisi. Walikuwa wanakaa mitaani huko, hoteli za mtaani yani zile. Lakini leo hii wanakwenda kukaa 5 star. Na ukizungumzia 5 star hotel au 4 star hotel, hoteli ambazo ni za kimataifa, ambazo zina meet international standard.
Yes.
Kwa kuna vitu haviwezi kufanyika katika zile hoteli sababu zina observe sheria za kimataifa, na zile nyota si kwamba zinajiweka tu, nyota za hoteli zinapandishwa kutokana na ubora na viwango na wateja wanavyozungumza. Kwa hiyo usishangae kwamba kila siku Hyatt Hyatt, maanake watu kila wakija wanakuta level iko pale, kwa maana security na kila kitu. Simba na Yanga wanakaa kwenye hizo hoteli, wanaweza kumudu kaa wiki, wanaweza wakawahi kwenda sehemu siku 4 kabla wakakaa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo muscle, financial muscle tulionayo ndio inatufanya leo hii tuweze kuona mazingira yote ya Afrika yanafikika. Na kwa sababu zamani timu ilikuwa inaungaunga itoke hapa inakuwa inalala sio Ethiopia siku 2 pale airport waunge ndege, unaona, kwa sababu hela, yaani ile nguvu ya kifedha haikuwepo.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu kwenye usafiri wa ndege sio rahisi tu.
Kabisa.
Kuna cheapest way ya kutoka sehemu. Sehemu hiyo moja mwenzako anaweza akatumia milioni 5 kufika, wewe ukatumia milioni 3.
Okay.
Inategemea umeendaje. Kuna mambo ya muda. Wakati mwingine unakwenda kwa tiketi unaambiwa hapa zimepanda kwa sababu muda umebakia mdogo. Kwa unatakiwa ulipe ni advance payment au hela ya ziada unalipa. Sasa ukiwa na timu ambayo ina uchumi mzuri, sehemu ambayo itakiwa pengine alipa dola 800 kwa mchezaji, inabidi alipe dola 1200 ili aweze kupata ruti.
Yeah.
Watu wanalipa na wanaweza kwenda kwa wakati. Kwa hiyo mnapanga tunakwenda lini, tutafika lini, tutafikia wapi, lakini pia benchi limeenea, uwezo wa kwenda mkafika pale, mna watu wa chakula, kwa maana yani ni nutritionist, watu wa chakula wakafika.
Yeah.
Kwa hiyo tume advance kimsingi.
Kwa kama haya mafanikio tulionayo na huo ukubwa tulionao unatokana na nguvu ya kiuchumi ambayo tupekea leo hii tuweze kuwa na gas. Kwa hiyo ninaiona Simba kwa hiyo experience, matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani ambayo uko nayo, ana kikosi chenye watu wenye experience, lakini na ubora wa ligi yetu umeweza kupanda, ushindani ni mkubwa. Yote haya yana kila sababu ya kuweza kuona Simba akifuzu hatua ya robo finali ya mchuano wa klabu bingwa barani Afrika kwa mara nyingine.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anamaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco, niseme nikupongeze sana Chifu Zobane kama Zumfela kwa kukubali wito wetu, kwa kukubali interview zetu na kufanya vyema kweli kweli. Nyakati nyingi tumekuwa tukikutumia kupitia Salamba TV pamoja na Kings Media, tunafurahia na tunaenjoy kweli kweli, na watu hawajutii kupitia wewe. Hongera sana bro, na karibu tena wakati mwingine.
Mimi nakushukuru sana, lakini niwaambie tu mashabiki zangu kwamba nawapenda, lakini ningetamani kuona kila mmoja kipindi hiki analala usingizi mwanana. Unajua hakuna usingizi mzuri kama usingizi wa wakati wa mvua.
Yes. Kama usingizi wakati wa mvua.
Sasa sio mvua inaanza, Bwana Mathias Vocalist anaanza kutafuta mabeseni.
Yeah. Anaanza kutafuta mabeseni.
Inasikitisha. Kuna bati quality zipo, na hawa ni waungwana.
Yes.
Hawa sio wafanyabiashara, isipokuwa hawa ni waungwana ambao lengo lao waweze kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata ladha ya usingizi wa kwenye mvua.
Hawa ni waungwana. Ndio.
Nikimuuliza leo ndugu yangu Mathias Butoke kwa mara ya mwisho alala mpaka mvua inaisha lini, hawezi kukumbuka, kwa sababu mvua inaanza, anakunja suruali, anakwenda kutafuta eneo.
Kabisa.
Yaani kile kitanda kinaweza kuhama, yaani unashika huku, mtu anashika huku, unaambia huku kumezidi, watu sio wamepumzika, kitanda kinahamishwa huku, kinasukumiwa huku.
Yes. Wanasubiri mvua ikate ndio watafute usingizi.
Hatari kweli, niwaambie kwamba bati quality ipo kwa ajili yao, ni bei nafuu, bei rafiki, lakini pia ambacho mimi nimekipenda, wanakupatia bati ya ndoto zako.
Yeah. Yes, kabisa. Kabisa.
Ukitaka bati ya migongo mipana ipo, migongo midogo ipo, mfano wa kigae wanataka nini kingine?
Ipo. Inapatikana. Inapatikana. Bwana, hii hatari.
Hatari kubwa
Bwana wewe sawa. Sisi hatuna la ziada, tunakushukuru sana, lakini unaweza pia kutupigia kupitia 0782 055 04 ili tukuletee bati popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Narejea tena ni 0782 055 044. Hii pia inaweza kukupatia wewe bati popote pale. Unaweza tu ukatuambia tukakupenyezea bati zako mpaka mkoani, we Mwanza, Geita, Bukoba, Morogoro na kwingineko huko, tunapeleka kwa gharama zetu. Hauchangii hata shilingi 100 ya usafiri, lakini pia utapata na misumari bure. Hii pia inakuwa ni kwa gharama zetu. Mimi sina la ziada. Chifu Zobane kama Zumfela amemaliza. Wengi wakawa wanajiuliza kwa nini mnamshukuru, kwa sababu yeye pia Salamba TV kama vile ukitaja na jina lake inafanana. Tunamwalika kama mgeni kwa sababu yeye pia ni sehemu ya wageni kama ilivyokuwa wageni wengine.
yeah.
Kituo kinaendeshwa na watu wengine kabisa, ndio maana yeye pia tunamuomba na kufanya na interview. Itoshe kusema simalizi siri zote. Kwa heri.